Mimi basi nashukuru huku Mwanza wageni wangu wamekwisha kufika tayari. Lakini bado ni zile zile pilika pilika, japo hujanionyesha kidogo kwa upande wa Dar es Salaam, pilika pilika zikoje hapo? Ubungo, Kawe na majimbo Temeke huko hali ikoje Yusufu? Bila shaka ukirejea utakuja kunipa kidogo hapa, lakini kwa hapo Mwanza basi pilika pilika kwa kweli ni za kutosha tu. Jana alikadhalika juzi, kumbuka jana mgombea urais wa CCM alikuwa hapa, barabara kidogo zilikuwa zimejaa kijani na njano. Lakini pia juzi mbunge wa Nyamagana naye alikuwepo mjini hapa, barabara zikajaa nyekundu na bluu. Basi ni pilika pilika hizo. Na kwa upande wa Mwanza naye Frank Chirare, yeye ni mdau wa siasa, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi bila shaka. Lakini pamoja naye Mfaume Makoba, naye ni mdau wa siasa pia, kofia yake ni utambulisho tosha kuwa naye ni Chama cha Mapinduzi. Basi kwa upande wa Mwanza hawa ndo wageni wangu, na pengine Frank, nianze na wewe. Pilika pilika unavyoziona ndani ya chama chako cha Mapinduzi, unaweza kuzungumzaje?
Naam, ndugu mtangazaji, pilikapilika nadhani wengi tumeziona na wengine wanalalamikia uteuzi wa rais katika ndani ya Chama cha Mapinduzi, na huku wengine wadau wa siasa mbalimbali hususan vijana na kina mama na wazee wetu ndani ya jimbo hili la Ilemela pamoja na Tanzania kwa ujumla, hofu yao kubwa pia na matumaini na vingine vingi wanavyovisubiri ni upande wa wenzetu waliokuwa na umoja wao wa Ukawa, watamteua nani na nani atasimama. Tulitumai watamteua moja kwa moja baada ya kumpata mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini mpaka sasa bado hatujapata jibu sahihi ni nani ambaye atapeperusha bendera na nani atakayesimama katika umoja huo. Lakini kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, mimi kwanza naipongeza sana kamati ya maadili, pia napongeza sana walioshiriki katika mchakato mzima wa kuweza kumsimamisha mgombea ambaye atapeperusha bendera ya chama hicho. Kimsingi wamefaulu. Mimi naweza nikasema wamefaulu kwa asilimia kubwa sana. Maana kwa sasa hali ya siasa ilivyo, sio sasa tu, hata hapo awali tulitakiwa kufanya maamuzi sahihi. Chama cha Mapinduzi kimetakiwa kumchagua mtu sahihi, wakati sahihi, na pia sababu sahihi. Chama chetu kinahitaji mtu anayestahili. Nadhani umeona jana, tumeona amekuja mgombea urais Mwanza hapa. Umesema barabarani kwamba palijaa ni kijani na njano, lakini sio kijani na njano tu, ila ni pamoja hata na rangi nyingine tuliziona pale. Wale sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wale ni wananchi, na wengine huenda hawana chama, ila kitambulisho na kadi ya mpiga kura wanazo, na wameona kwamba ni mtu anayefaa. Imefika hatua hata wale wakereketo ambao walikuwa wakiona kwamba Chama cha Mapinduzi kinawapotosha, wakiona kwamba sasa hivi hatuhitaji Chama cha Mapinduzi, ni bora upinzani, wanasema hapana, sasa hivi Chama cha Mapinduzi tuna mtu anayefaa na sioni mtu mwingine. Na mimi naamini huyu bwana atatuvusha. John Pombe Magufuli ni kiongozi bora, tumeona sehemu mbalimbali.
Lakini ukimya wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, ninyi kama vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi hauwatishi? Lakini pia pilika pilika zinazofanywa na upande huo wa pili, ninyi kama Chama cha Mapinduzi haziwatishi?
Kimsingi hazitutishi, na mimi naamini kwamba hakuna tishio lolote ambalo linaweza likatuletea hofu kama vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza, vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba mtu aliyewekwa ni sawa, na tunaamini kwamba katika umoja huo hakuna mtu wa kumsimamisha na kumlinganisha na mgombea wetu Chama cha Mapinduzi. Na ninaamini kabisa wazi kwamba tutapata ushindi mkubwa sana, maana tunaweza tukaona kampeni hazijaanza. Sasa hivi mgombea wetu mpaka imefika kipindi sasa tunasikia anataka kufunguliwa kesi kwamba ameanza kampeni mapema. Hizo sio kampeni. Mgombea wetu anakubalika, Watanzania wanamuhitaji. Sasa kama watu wanamuhitaji, nadhani mtu mwenye kiu siku zote anapoona maji hata ulimi unaanza ile koromeo lina hamu. Sasa anapopita wananchi wa Tanzania wanafurahishwa na wanatamani wamuone, maana ndio tegemeo lao, ndicho wanachokitaka.
Ngoja nimuulize Mfaume. Mfaume, kwa tafsiri za kampeni, Kampeni ni mtu kwenda kujinadi kwa maana ya kupewa ridhaa fulani, kwamba ni kwenda kuwaaminisha watu kuwa yeye ni mtu sahihi.
Ndio. Ni kweli.
Pengine unaweza kutafsiri hivyo kwa tukisema kampeni. Lakini si tu katika nafasi ya urais, lakini hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, tumeona kama nilivyosema mwanzo, jana mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli alikuwepo Mwanza hapa, lakini pia Dar es Salaam alitambulishwa pale sawa sawa.
Ni kweli.
Lakini pia si tu katika nafasi ya urais, tunaona pia hata wabunge hata hivi majuzi katika swala zima la utiaji nia, utafutaji wa dhamini, kulikuwa na mihadhara ya watu. Kulikuwa na mihadhara ya watu wengi, mapokezi makubwa na hotuba pamoja na kunadi sera kwamba mimi nafaa. Hizo tuziteje?
Hizo tunaziita ni shamra shamra za kusema. Ya, kwa sababu moja. Mimi nataka niseme siku zote, yani, siku zote unapokuwa mwanasiasa ni lazima ulenge kile ambacho unakifikiria ili uweze kuwafikisha wananchi pale ambapo wanapotaka. Sasa mimi nasema kwamba kujitokeza kwa wanasiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, huu ni kwanza ni ukomavu ndani ya chama na ni demokrasia ndani ya chama. Alafu kitu kingine ambacho nataka nikwambie Mheshimiwa Mapuli ni kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli kwamba hivi sasa kambi zote zimekwisha. Hivi sasa tuna kambi moja tu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi mwenyewe nilikuwa friend of Lowassa, nimefanya kazi kubwa sana friend of Lowassa. Yeah, lakini siku zote tunakuwa na mbadala. Yeah, kama Lowassa kupita mbadala wangu John Pombe Magufuli. Yes. Ndio maana mpaka dakika hii.
Lakini naona vijana waliokuwa kwenye hiyo kambi wako wengi, mnaita nini for you movement.
Yeah. Ndio. Yeah, for you movement ndio.
Naona kama wengine wanahama chama, wanahamia vyama pinzani. Hii tafsiri yake nini?
Sasa hiyo ni mapenzi ya mtu, sio mapenzi na chama.
Ni kwamba wataka kukipangia chama kifanye nini?
Kwamba mtu anakuwa na mapenzi ya mtu. Yeah. Mjini unavyotaka wewe. Kitu ambacho hakiwezekani. Sisi ni wana CCM na tutaendelea kuwa wana CCM. Umeelewa? Kwamba mimi nilikuwa movement for you. Na msupport sana mzee Edward Lowassa. Lakini mbadala wake alikuwa ni John Pombe Magufuli. Kwa sababu wale wote wanafanana. Utendaji kazi wao, uwajibikaji wao wote ni mmoja. Sasa kama huyu amefail, huyu kafaulu, lazima tumpe piga. Yeah, kwa hiyo mimi nasema kweli Chama cha Mapinduzi hakikosea kumpa John Pombe Magufuli, anafaa, anatosha na ni chaguo la Tanzania. Yeah.
Kawaida mgombea urais haiba yake, lakini pia uadilifu wake, uwezo wake yeye kama yeye ndio ambao unakuwa una determine ama ndio unakuwa unakuwa na uwezekano mkubwa wa kubeba wabunge wengi. Unafikiri ukimtazama John Pombe Magufuli, ukimtazama Jakaya Mrisho Kikwete katika uchaguzi wa mwaka 2005, bila shaka idadi kubwa ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakati ule mwaka 2005 ilikuwa ni kwa sababu ya haiba aliyokuwa nayo Rais Kikwete wakati ule. Lakini nikitazama uchaguzi wa mwaka 2010, ukitazama Chadema walikuwa na wabunge wengi labda kwa sababu ya haiba ya Dr. Wilbrod Slaa. Je, haiba ya John Pombe Magufuli unafikiri itakwenda kukuongezeeni idadi ya wabunge kama ilivyokuwa kwa Rais Kikwete mwaka 2005?
Kubwa sana. Sana sana.
Kipi kinafanywa amini hivyo?
Yaani kitu ambacho kinafanya kwamba tutakuwa na wabunge wengi ni kwamba ni kukubalika kwa John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli anakubalika Tanzania nzima. Yaani mimi na imani kabisa akimshika mkono akamshika Mheshimiwa Chilali, huyu ndio mbunge wenu, basi ukaenda bungeni. Kabisa kabisa. Yule ni chaguo la Mungu. John Pombe Magufuli. Yeah, wewe mwenyewe umeangalia. Ni kwamba Watanzania watu walikuwa wamegawanyika, watu walikuwa wanamtaka Membe, watu walikuwa wanamtaka Mzee Lowassa, watu walikuwa wanamtaka Tyson. Umeelewa? Lakini watu walikuwa wamsemi Magufuli. Lakini